Sheria mbovu ililetwa kule Senate ambayo ilikuwa imeletwa na Mheshimiwa Mungatana, na sisi tukakataa kwa sababu hiyo sheria ilikuwa inaenda kugandamiza makanisa, haswa makanisa indigenous churches kama ADC. Nimesikia wiki iliyopita tuna harakati tena ya kurudisha hiyo sheria ambayo inaitwa Religious Organization Bill. Rais, mimi nataka kuomba kwa niaba ya watu wa Vihiga ambao wanapenda makanisa kwamba hiyo sheria, weka break kwa hiyo sheria, kwa sababu hiyo sheria ikipitishwa, hii kanisa ya ADC itakufa, hiyo kanisa ya Israeli itakufa, hiyo kanisa ya African Holy Spirit na zingine zitakufa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kwa hiyo jambo. Mimi baba vile alikufa, mimi nimehuzunika sana, hata sitaki kuongea siasa, lakini nataka kuambia rais kitu kimoja. Nimeona wabunge wangu wa ODM wamesimama hapa wameongea, lakini chama cha ODM kiko na structures, na juzi tumetoa msimamo wetu. Mimi ningekuomba rais, just address us through our structures. Wabunge wengine wakisimama hapa hawaongee kwa niaba ya ODM, kama Mheshimiwa Elisha, Mheshimiwa Jalang'o, hawa tuliofukuza kwa chama. Kwa hivyo hawawezi wakakuja hapa waongee mambo ya ODM. ODM, mkiona Osotsi mmeona ODM, kwa sababu sisi tunakaa kwa ile kamati ya Central Committee, sisi ndio tunapanga mambo na sisi hatuna shida na broad base, lakini wabunge mfuate msimamo wa chama, na msimamo wa chama ni ule tulitoa wiki hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi Rais, sasa niruhusu nikujulishe deputy speaker wa, deputy governor wangu ambao ako na mimi, Wilberforce Kitiezo ako hapa pia. Rais, niruhusu nimujulishe kwako the first governor of Vihiga County, Moses Akaranga yuko hapa. Nasema asante sana kwa kuja. Rais, mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Tumekuwa na wewe tangu kuje Western na tumetembea na wewe